Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeitaka afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kuwajibikia kesi zilizopo kwa wakati huu, ikilaumu kwamba afisi hiyo iko na mrundikano wa kesi zinazosubiri mwelekeo au uamuzi mahakamani. Na jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Fatma Bugu, EACC sasa inataka kupewa mamlaka ya kuongoza mashtaka ya kesi zake kama hatua ya kufanikisha haki.
EACC inasema iko tayari kushika usukani ikipewa mamlaka ya kuongoza mashtaka ya kesi za ufisadi.
The workload, therefore, in that office is just enormous. So it is not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now.
EACC inasema katika miaka 10 ya ugatuzi imepokea ripoti 10,543 za ufisadi dhidi ya kaunti.
We have governors and county leaders who seems like their only purpose of getting into government was to loot public resources. Some of them we have already forwarded their cases for prosecution. Some we are still under investigation. But the truth is that our county governments are not doing well.
Kwenye ripoti za ufisadi dhidi ya kaunti katika miaka 10 ya ugatuzi ni ubadhirifu wa fedha za umma, ulaghai katika zabuni za uingizaji, malipo ya wafanyikazi hewa na kutolipwa kwa bili za wakandarasi, pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka katika huduma za umma. Magavana wametajwa kuwa mstari wa mbele kuendeleza ufisadi, ikizingatiwa kuwa 9 wa sasa na wa zamani wanakabiliwa na kesi za ufisadi zinazoendelea mahakamani na ambazo zinaendeshwa kwa mwendo wa kobe. Wiki iliyopita magavana wawili walifunguliwa mashtaka. Akiongea katika mkutano wa taasisi ya makatibu nchini, mwenyekiti wa EACC Askofu Oginde alitoa mfano wa kaunti kutowasilisha makato ya pensheni ya shilingi bilioni 80 kutoka kwa wafanyikazi.
If you follow the trail of the thefts that we have experienced within county governments and even the national government, state corporations and so on, you'll find that the big guys have known how to clear their trails. So you will almost never catch them. But we are looking for ways on how to catch them, even though the trails may not be very clear.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.